J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Ni siku nyingine tena, leo niko na JUSTIN KESSY tukizungumza vile ambavyo vinavyoendelea katika dirisha la usajili, na kikubwa Young Africans siku ya jana wamemtambulisha, siku ya leo usiku wamemtambulisha Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Tunaenda kuzungumzia usajili wake, lakini yale ambayo mengine yanaendelea katika dirisha hili kubwa la usajili. JUSTIN KESSY, habari kaka?
Sana namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kwa upande wangu na naona ni heri, kwa sababu ukiamka na afya njema, familia, jamii inayokuzunguka, eneo lako la kazi likiwa sawa, nikikutana na ndugu zangu kama nyinyi pia ambao tuko kwenye tasnia moja ya kuhabarisha, kuburudisha, basi kwangu inakuwa ni heri kweli kweli. Cha msingi ni uzima na kupata kujua heri ya wenzio waliokuzunguka. Yes. Yeah.
JUSTIN KESSY, tuzungumzie usajili wa Zimbwe Young Africans. Tulikuwa tunazungumza siku zote lakini bado hajatambulishwa. Ametambulishwa rasmi ndani ya Young Africa. Yanga kumsajili Zimbwe wanapata faida gani kuelekea msimu unaofuata 2025-26?
Ni tija. Unajua kuna kipindi kikifika unahitaji ukamilifu wa maeneo yote pasipokuwa na mashaka ya aina yoyote. Kwa takriban miaka 5 mpaka 6 mfululizo saa hii Afrika Mashariki na Kati kwa sasa beki wetu bora kwa upande wa kushoto Afrika Mashariki na Kati, namba hazidanganyi, mafanikio yake yeye binafsi mmoja mmoja, lakini ukienda kwenye mafanikio ya kitimu anachezea klabu ambayo alimetoka kwenye klabu ambayo iko top 5 ya klabu bora barani Afrika, Simba, na yeye ndio amekuwa nahodha, amehudumu hapo kwa takriban miaka ya kutosha, si ndio? Na ndio maana nikasema kwa miaka hii 5 6 beki bora kutokea kushoto no doubt kwa Mohamed Hussein Zimbwe Tshabalala. Nimekuwa nikimzungumza huyu kwa wakati wote, nyakati zote, kipindi vyote, iwe ameugua, iwe ameshuka kiwango, lakini huwa mimi binafsi huwa naamini kwenye class, and I always said class is permanent, form nini is temporary. Kwa kwangu mimi ni tija kwa Yanga, wamepata mtu ambaye anakuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga, no doubt, kwa kuweza kubadilishana kwa nyakati tofauti tofauti, yeye Boka, excuse me, Boka, lakini vile vile kukumbuka kuna Kibabage pia pale. Kwa hiyo kutakuwa na challenge, lakini always yeye ndio namba zake ziko juu, atamchallenge Boka, yes. Zimbwe atapata nafasi ya kutosha, no doubt. Huwezi kuwa na mchezaji wa profile kama ya Zimbwe alafu akakubali kwenda kukaa nje. Maana yake kwenye mikataba yake lazima asisitize hilo. 80% mpaka 75 lazima apate nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Yanga cha kile kinachoanza, kwa maana ya regular starter. Yes.
Hii kwa kina Shadrack Boka, Nickson Kibabage inawatengenezea nini, hususan Nickson Kibabage ambaye usajili baada ya kuingia Shadrack, akiwa Shadrack Boka yuko fiti, Nickson Kibabage kupata nafasi na kuwa ni ngumu, anaenda anaongezewa Mohamed Hussein Zimbwe.
Yeah, kwenye project zote lazima uwe na long term plan na short term plan at the same time. So short term plan ni wawili hapo, maana yake Tshabalala na mwenzie nani? Boka. Lakini wakati huo una long term plan ambaye ni Kibabage. Mfikiria na learn from that all those guys wale wawili. Potential team ya taifa Kibabage, yes, kwa sababu ana mpinzani wa beki namba 3 ambaye ni Msindo of course, ambaye naye yuko kwenye kiwango bora kama Mtanzania, tena yuko national team ya CHAN, tuko sahihi. Kwa hiyo unapokuwa na Kibabage, maana yake unamwambia kabisa miaka 5 6 3 ijayo kuna energy itapungua kwa mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala, na Boka huyu zani kama miaka 3 4 baadaye atakuwa na pesi hii alionayo. Sasa unakuwa una faida ya ku learn kutoka kwa Boka, una learn kutoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe nini Tshabalala. Uone kwamba baadaye Kibabage miaka 3 2.5 atakuwa ni hatari sana kama ataendelea kusalia kwenye club ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa kwake ni nafasi ya yeye kujifunza zaidi, umri wake ni mzuri, na uhakika hajavuka miaka 24. Kwa kama ana 23, 24, akifika miaka 27 kwa wenzetu umbefele, miaka 27 ndo umri sahihi wa mwanaume kudeliver kwenye mpira wa miguu. Hiyo imekuta hata kina KDB kwa maana Kevin De Bruyne, kama unakumbuka, alikuja Chelsea, alifeli, alienda wapi na wapi, lakini alivyoenda Man City akiwa na miaka 26 27 akawapa miaka 5 iliyotimia namna hii kwa wakiwa na ubora wa hali ya juu. Bruno Fernandes nao ana 30 sasa, si ndio? Kaja United na miaka 25 26, kapata miaka yake 4 mfululizo, sio mitatu hii, akiwa na kiwango bora. Mchezaji wa pekee ligi kuu ya Uingereza tangu ameingia hakuna mchezaji aliye create nafasi kama yeye. Angalia United ilivyo mbovu na matokeo mabovu, mafanikio hamna. Je, angekuta United ya kina Rooney ambao watu wana shabaha kweli kweli, si angekuwa na assist nyingi sana, angekuwa mchezaji bora sana, si ndio? Yes, kwa amekuja kipindi kibovu lakini anaonyesha uwezo. Ni kipindi cha yeye Kibabage miaka miwili hii mitatu kulearn vya kutosha kwa hawa master ambao wako pale Boka pamoja na Tshabalala. Yes.
Tuangalie kwa mashabiki wa Young Africa huko kwenye vijiwe, lakini pia hata kuna baadhi ya media unasikia wachambuzi wakiongea wanasema hakuna mchezaji wa Simba anayeanza kwenye kikosi cha Young Africa. Lakini ukiangalia Young Africa wameingia wachezaji wa Simba, amecheza Mkude japokuwa alikuwa anzi moja kwa moja, ameenda Chama Young Africa,
Sasa kabla hujaenda mbali sana, kuna mchezaji ambaye alikuwa anamfikia ubora Chama kwa miaka 6 nchi hii kwenye eneo la ushambuliaji kiungo.
Ateba,
Yupo. Ameingia Yanga kikosi cha kwanza. Yaani kwa kaanza amekuwa regular starter. Kwa hapo amepata jibu. Tumepata jibu bado?
ila Zimbwe kinachoonekana kama anaenda kuanza. Fute kauli yao.
Sijawahi ku notice kama kuna mtu mwenye akili timamu angekuwa anaweza kumzungumzia Zimbwe kwamba hawezi kucheza Yanga. Ndio hivyo ninavyoamini kama kuna mshabiki wa Simba anaweza kuzungumza mtu kama Baka hawezi kucheza Yanga. Hapa naeleweka? Kuna muda watu wanaongeleaga ushabiki, lakini mimi kwa sababu sio eneo langu ushabiki, ni eneo la watu ambao wapo na weledi wa wadau wa soka, kwa maana wachambuzi, watangazaji wa michezo na watu wengine ambao wanafuatilia soka kwa undani. Hakuna mshabiki wa soka hapa nchini, achana na Usimba na Uyanga, anaweza kukaza misuli yake hii akatandevua shingo, watu mishipa huku ikamtoka, atoe sauti na mate akamjaa humu kusema kwamba Tshabalala hawezi kucheza Yanga. Tshabalala sio Yanga. Nimekwambia beki namba 3 Afrika Mashariki na Kati. Nimekuwa nikiliongea ili week in week out, day in day out. Sio leo. Kabla hata Yanga hajaanza kuchukua ubingwa mara 4. Ni beki ambaye alikuwa ana improve kila siku. Na nzuri zaidi alikuwa tu ana improve sio ndani mpaka michuano ya kimataifa. Umeelewa eh? Na hivi tunavyoongea beki wa pekee Chana na goli. Sio kama nimeeleweka vizuri. So kuna muda tuzungumzie football, kuna muda tuongelee hisia za watu binafsi. Sasa mimi kwa sababu sio mshabiki, I can talk about watu ambao wanazungumzia nini? Ushabiki. Lakini ukizungumzia football, sidhani kama kuna mtu anaweza akawa serious sana akalizungumza hilo. Unajua mara nyingi kuna zile mabadiliko yale. Kuna kipindi Lomalisa alikuwa moto sana. Zimbwe alikuwa kama amedrop. Ndio hizo stories zilikuwa zinaongeleka. Lakini mwaka huu msimu huu kuna mtu kaongea, yani kwa Boka na Kibabage, Yanga hawana namba 3 bora kama Tshabalala. Lakini Lomalisa alikuwa kwenye kiwango fulani hivi ambacho ilikuwa ni ngumu sana kubishia mtu wa Yanga. Umeelewa eh? Yaani kuna muda hata alivyokuwa Juma Shabani mwenyewe alikuja Yanga lakini sio yule. Ila Yao Kouassi Attohoula. Na kuuliza wewe, kuna mtu anaweza kumweka nje Simba au pale Azam akiwa yuko yule ambaye kabla hajapata majeraha. Umeelewa? Ndio kipindi ambacho watu waliongea hizo story. Hapa nimeeleweka vizuri. Mfano sasa hivi namba 6 amenunuliwa Balla Conte, umeelewa eh? Lakini hatujaona bado. Lakini wakati yuko Alidi, unaweza mtu akabishana na hilo. Khalid Aucho unaweza mtu anaweza akamchukulia namba. Afrika Mashariki na Kati yupo. Umeelewa vizuri pointi yao hao watu. Kwa hiyo utakiwa uulize pia kipindi gani. Kwa hiyo inawezekana kipindi kile cha nyuma pale cha kina mfano yule alicheza nani yule alikuja Yanga ana rasta hivi. Kwa anaruka hivi anachukua mipira kwa control. Yuko mkoani na achezi. Sitaki kupata tabu. Lakini Tshabalala kiwango chake ameseti standard kwamba ni moja kati ya mabeki bora kabisa kuwahi kutokea nchini wanaotokea kushoto. Ukitoka huko nyuma kina Kuresh Funguo, ukimzungumza huko nyuma kipindi hicho kina kama nakosea Rafael Paul, lakini huko nyuma amehudumu mtu kama Kenny Mkapa, Dar es Salaam Yanga Afrika na wengineo wengi wengi, baadaye Anwari Awadh, yes. Wengi wengi wamepita huko nyuma kina Juma Jabu na nani, lakini level ambayo amefika Tshabalala tumuheshimu kidogo.
Yes, ameacha legacy, yes.
JUSTIN KESSY, promotion ambayo inaendelea kwake Tshabalala tunaona imekuwa kubwa sana, na kitu ambacho kinazungumziwa tangu siku za nyuma kwamba kuna propaganda inaendelea kati ya Simba, utambulisho wa Mpanzu kuwepo, si Tshabalala. Tunaona vitu ambavyo wanavifanya katika mitandao ya kijamii, vibonzo ambavyo wanatuma. Hii kwa mchezaji inaweza kumtengenezea athari yoyote?
Professional hapana, lakini kwa wachezaji ngonga ngongele inaweza. Ni sawa na mimi ambavyo mimi ni mtangazaji wa michezo ambaye pia ni mchambuzi wa michezo. Sababu mimi sio ngonga ngongele, kwa hata ukicomment hapo tu nitaangalia umetusi kwenye eneo gani. Sababu mimi sijawahi kuongea uongo. Mimi sijawahi kuchambua kwa ushabiki. Sina hisia za kipuuzi. Mimi naongea kile ambacho ni reality. Mfano, na hii na ushahidi kwa sababu mimi ni IT by professional. Kuliko 90% ya watu ambao wanaendelea kufanya kazi zao mitandaoni. IT by tena ile ya cream ile mwaka 2000 tunaingia new millennium. DIT. Umeelewa eh? Full technician course. Jana nilipata clip moja natembea kwenye mitandao kutafuta numbers za engagement ya utambulisho. Na mimi ni mtu ambaye sio mvivu kufanya homework. Na nakuhakikishia, sitaki kuonyesha. Unaona hizi? Hizi ni robot zote hizi. Ziliwekwa kwenye akaunti ya klabu fulani baada ya Tshabalala upande mmoja kutambulishwa. Zote robot hizi hapa. Inaonekana hapa kamera amani? Hizi zote robot, zote hizi. Hizi zote account fake nimeenda kuview. And now unanunua tu likes, comments, una boost tu. Kwa hivi vitu havina maana yoyote. Sana sana unajitengenezea deni la uhalisia kwenye pitch kwa huyo mchezaji ambao umemwongelea hivyo. Kwa mimi I ain't say nani ni mzuri nani ni mbaya, ila tukae kwenye uhalisia, reality. Kununua kwa taasisi hizi mbili kubwa, hizi taasisi mbili kubwa, kununua like au comment ni ujinga wa kiwango cha kiulimwengu. Ujinga wa kiwango cha ulimwengu, haifanani kabisa. Hivi namba inadanganya? Numbers don't lie. Sikupendezwa kwa kilichofanyika na watu wa Simba. Yaani inaiweka hivi. Haikupendeza kilichofanyika na watu wa Simba. Mohamed Hussein Zimbwe Tshabalala hakuna timu ambayo haitamani kuwa naye. And always I said, ukiwa na timu bora inakulazimu uwe na benchi la ufundi bora. Ukishakuwa na benchi la ufundi bora, lazima uwe na nyota ambao ni bora. Tshabalala ni bora hapa nchini, sio bora?
Bora.
Yeye mwenyewe anatamani kuwepo kwenye timu bora, na ndio maana pia timu bora ilitamani kuwa naye yeye. Yanga walikuwa wakimsajili Clatous Chota Chama almost 4 years consecutive wakati hayuko kwao. Kweli sio kweli? Ni kwa sababu alikuwa kwenye prime. Hakuna mtu asiyetaka kuwa na mchezaji bora. Ndio maana Kibu Dennis aliongeleka. Watu wakatekenya, watu wakaongeza mshahara. Alichodeliver mwaka jana Kibu Dennis kinapendeza, kilifanana ile mazungumzo yaliokuwa yanafanyika kabla ya msimu kuanza. No way. And now Elia Mpanzu Kibi Sawala, kuna habari kwamba baada ya Yanga kutekenya jamaa atachota kwa mwezi milioni 30. Dau limefanyaje? Limepanda. Kwa kuna muda zinafanyika mambo yao ya Usimba na Uyanga, mimi siwezi kuwaingilia. Lakini kuna muda huku kwenye uhalisia huku wa mashabiki, watu wache huku mashabiki wafanye yao, wadau wa soka wafanye yao, wachambuzi wafanye yao, na wale watangazaji wafanye yao. Mimi binafsi siwezi kumsema mshabiki akiongea vibaya kuhusu Yanga au Yanga, mshabiki wa Yanga ambaye naye ni ngonga ngongele, funika kombe sijui wale gongowazi kumuongelea vibaya Simba. Hayo ni mambo yao wao mashabiki. Mimi siwezi kwenda kusema kwa nini unamsema mshabiki wa Simba au wewe mshabiki wa Yanga unamsema mshabiki wa Simba. No way. Kwa nini sisi hatuwaingilii? Why wao wanatuingilia sisi mashabiki wachambuzi? Umeelewa? Lakini pia akicomment kwa sababu hujamfurahisha content yako, usimlaumu pia, kwa sababu yeye ni shabiki, alipendezwa asikie taarifa nzuri ya kuhusiana na klabu yake. Siku tuna nyuti, si ndio eh? Ila sasa mbaya inaenda, mtu anakutukania mama yako. Anafanya hivi. Sasa yale mambo yanakuwa binafsi. Ndio maana mwisho wa siku na sisi tunaenda tunapekua, tunaangalia akaunti zao. Mtu unakuta ajala kama wiki hivi, pakulala hana uhakika wa maisha yake, ana maisha mabovu, Mungu apendi. Yaani unaona kwamba mimi binafsi sisi kwetu Wachaga unatakiwa uteme mate, alafu unapiga ishara ya msalaba, unamwombea kwa Mungu amsamehe kwa adhabu ambazo anazo. Watu wana adhabu nyingi bro.
Umeelewa eh? Kokote huko tukitoka tukisema kwamba tuheshimiane, kila mtu athamini idara yake, kila mtu akae kwenye eneo lake, ndo kila kitu kitaenda kwake. Mohamed Hussein Zimbwe Tshabalala ni balaa kabisa. Kagoma midfield bora kabisa wa Kitanzania, eneo la chini. Hapa nchini kwangu mimi, yeye na Bitegeko ndo watu ambao wanaweza kustahili kucheza namba 6 yoyote hapa nchini kwenye timu yoyote kwa Watanzania, umeelewa eh? Haya, namba 10 nenda pale kuna Faisal Salum Feitoto. Kuna mtu ana doubt kwenye hilo? Hapo tuko sahihi eh? Vipi kuhusiana na Ibra Bacca, Dickson Job, umeelewa eh? Kwenye uzuri tunatamka Kagoma ni balaa. Kagoma ni balaa mno, namba 6 balaa mno. Kwa lazima utoe sifa hizo, na Tshabalala naye ni kigoko, na ndio maana Yanga wamehitaji mchezaji bora, wamempata na ukiboko wake. Yes.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.